Wanao jukumu ya kwenda kuambia watu ukipigia kura MCA unahitaji vitu fulani kutoka kwake. Ukimpigia simu wa kura senator unahitaji vitu fulani kutoka kwake. Mjumbe wa National Assembly hivyo hivyo tu. Sioni mimi, maoni yangu, kwa nini IEBC haingefanya kitu kama hicho ikingojea commissioners wakuja kazi.
Wakati Marjan wakati mmoja alifika mbele ya bunge yapata wiki mbili zilizopita, alielezea kwamba la mno ambalo wamekuwa na shida nalo ni budget ambazo zimekuwa mara nyingi zinahitaji kusainiwa na yule mwenyekiti na mambo mengine, na
Commissioners ni kweli wanatengeneza budget, lakini sasa kuna mjumbe hapa wa National Assembly. Atuambie tu ukweli kama bunge haijakuwa ikipitisha budget ya IEBC.
ni kitu ambacho ningependa CPA ajibu.
Na akienda kujibu hilo, nimalizie na ile jambo nilikuwa nataka kujibu. Unajua sisi tumechelewa kama nchi kuwa na commissioners kwa sababu ya matendo ya hii serikali ambayo iko kwa ofisi leo. The reason why Kenyans don't have a commission in place ni kwa sababu President Ruto alifurusha macommissioners ambao walikuwa kwa ofisi na ambao term zao za expiry zingeenda mpaka hata wafanye the next election. Lakini akakuja wale wanne ambao wakubaliana na yeye maneno ya election, akafanya watu wakafukuzwa kwa ofisi. Na baada ya kuwafukuza, unajua katiba iko wazi na IEBC Act iko wazi, process ya recruitment ya commissioners inatakikana ianze 6 months before the expiry ya term of office ya wale macommissioners ambao wako.
In short, chenye unasema hii ilikuwa deliberate move kujipata mahali tulipo.
Kabisa, kabisa.
Ninajua CPA ni mtu wa serikali na mengi ya kusema, ila kuna swali ambalo ameliuliza, najua utajibu pamoja na hayo, kuhusiana na bajeti ambayo mmekuwa mkipitisha kwa ajili ya secretariat hii.
Asante sana. Najua ndugu yangu anajaribu kuwepa kwamba aongei siasa, lakini anachonena yote ni siasa. Na hivyo nasema yeye ni mtu ya kuhubiri maji na kunywa divai. Lakini tuondoke kwa hiyo. Ndugu yangu ni mwanasheria akiwa kule bunge, akiwa moja kutunga sheria, na anaelewa vizuri IEBC imetungwa kisheria kuanzia kikatiba na ile act ambayo imeestablish IEBC. Na laiti tungejua kwamba tungekuwa tukiongea tukirefer, but pengine wakati mwingine tukipata nafasi tutakuwa tunaangalia kipengee kwa kipengee. Kando na bunge kupitisha budget ya serikali kwa ujumla na vitengo vyote ya kiserikali, ikiwemo kotini, ikiwemo bunge, ikiwemo serikali ya katusi, ikiwemo executive, pia na commissions yote. Lakini uendeshaji kazi ya commission as an independent commission kikatiba na kisheria inawatambua commissioners kama watu ambao watampatia uwezo Chief Executive Officer kufanya kazi yake. So kwa hiyo kwanza lazima tukubaliane kwamba hamna mrengo nyingine. Na unajua kwamba maneno ya execution of the budget sio kazi ya bunge. Bunge ni oversight. Haiwezi fanya kazi ya kwenda kukaa chini na kuexecute. So jinsi sheria iliwekwa, ilipatia uwezo yote nzima kwa commissioners. Inawatambua commissioners more than kutambua secretariat.
Kwa hivyo kulingana nawe kuna baadhi ya majukumu yangeendelea.
So kuna mahali ipo shida sasa, unless nielezwe leo kwamba kuna nafasi, kuna mwanya ya kisheria ambayo ingetumia kupatia uwezo CEO Marjan kutekeleza kazi ambayo kwanza lazima ipewe uwezo na commissioners kwa kukaa. Jambo lingine lazima kwanza nitampatia nafasi.
Maybe swali yangu haijaeleweka vizuri. Okay, sawa, sawa.
Ameongelea kwamba hii serikali imechangia pakubwa maneno ya commissioners kutokuwa kwa ofisi. Inaeleweka vizuri. Inaeleweka vizuri ile shida iliyofanyika, ilipatikana wakati wa uchaguzi. Inaeleweka wale makamishnas kina Cherera 4, wengine walijiondoa baada ya mambo ilipochemka, wengine kama yule dada anaitwa nani, yule Masit aliamua kupitia mfumo ama the process ya tribunal, and tribunal ikampata na makosa.
Masit. Tribunal.
So ya muhimu, sioni sehemu rais alichangia kitu yenye kuna due process inafuatwa na wengine.
Lakini unasema hamna majukumu ambayo IEBC ile secretariat ingeendeleza.
So mimi nataka nielezwe leo because the problem with IEBC ni kwamba ndio IEBC kuwe ni hao macommissioners ambao wanateuliwa kupitia process ya kisiasa,
Lazima kuwepo na okay.
Sasa.
so that wale ambao wanaongoza ama wakiongoza inji nzima ifeel kwamba iko na ujasiri ya
Liz.
Seneta Wambua kwa hapa uzuri ni kwamba atakueleza.
Asante, asante ndugu yangu.
Mwanzo niseme mimi sihubiri maji na nakunywa divai.